Furahi sana walionitayarishia vijana wangu kuja kuonana na vijana wa magazeti na vijana wengineo wasomi kuzungumzia mambo ya nini, mambo ya muungano wetu. Kwanza anasema nataka niseme mambo matatu kabla sijazungumza hayo nilokusudia.
Profile yako.
Niweke clear kabisa. Nimetoa karatasi hizi biography yangu hii, mnielewe nilivyo, sitaki muandike vingine ovyo ovyo. Kwa hiyo nimejaribu kuandika, mtanielewa namna gani.
Kwanza waandishi.
Lakini la pili nataka niseme wazi kabisa, na ni uzuri mnielewe uzuri sana kabisa. Mimi nimefurahi sana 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 kumtayarishia mkusanyiko huu, sana tena sana. Katika maisha yangu sikupata kukutana na mkusanyiko wa waandishi wa magazeti kama huu wa leo. Nimekwenda na siasa, lakini sikupata kukabili watu magazeti kama leo. Nimekuwa nikikutana moja moja tu, moja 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 wakati huo, lakini kundi kama hili la watu magazeti leo ndio mara yangu ya kwanza katika maisha yangu. Kwa hiyo furaha yangu kubwa sana, na itaniwezesha kuweza kueleza watu nafikiri nini juu ya nchi yangu. Kwa hiyo la kwanza nataka niseme ya kwamba wengi wenzangu wananiandika mimi wanapotaka wenyewe, na kuna uchoyo fulani ndani yake. Kuna uchoyo fulani ndani yake. Ndio maana wakisikia Moyo kasema basi nao wanashtuka. Kwa nini Moyo anasema? Ndio ninasema. Mmemsikia Enzi hapa anasema, ndio nasema. So what? Ndio nasema. Nasema kwa sababu mimi ni mtu wa nchi hii, mimi nimezaliwa hapa. Nataka kwanza muelewe, nimezaliwa mimi hapa. Kwa hiyo la kwanza ni kwamba mimi sikuwa muasisi wa ASP, na wala hata siku moja sikupata kusema hilo. Sikuwa muasisi wa ASP. Mimi nimekuwa mwanachama wa ASP kuanzia 57. Sasa kama uasisi wangu, basi uasisi wangu ni kwamba nimekuwa mwanachama wa ASP. Chama kinaundwa na mimi nimekuwa mwanachama, lakini sio miongoni mwa watu waliounda ASP. Nilikuwa mdogo, siwezi kujivika kofia si yangu. La pili, mimi sikuwa mmoja katika watu wa mapinduzi waliokwenda Bomani kupindua serikali ya kikoloni. Sikuwa aslan. Na nataka niseme wazi ya kwamba nitakuja kueleza, sikuwa hivyo, wala sikuwa mmoja katika watu wa 14. Wazungu wanasema credit. Kwangu mimi si credit hiyo. Kwangu mimi si jambo ambalo mimi ningefurahi mimi ni member wa 14. Naelewa nini maana 14. Kwa hiyo kwangu mimi haiwezi kuwa sifa. Mimi member wa 14 basi ninafurahi. Kwa hiyo sikuwa mimi member wa 14. Wala siwezi kupata kwa kusema nimepata hasara kwa nini sikuwa member 14. Hapana. Mimi nimekuwa muasisi wa Baraza la Mapinduzi lililoundwa tarehe kama 12, 13. Mimi ndio nilikuwa mmoja katika hao. Kama kuna watu walikuwa 30, basi mimi number 1 au number 2 au number 3. Mimi nilikuwa muasisi wa Baraza la Mapinduzi.
Huyu ulikuwa namba 5 hicho. Ulikuwa namba 5.
Naambiwa nilikuwa number 5. Kwa hiyo nilikuwa mimi muasisi wa baraza la ile serikali ya mapinduzi inaundwa, basi mimi ni mmoja katika memba wa ile serikali ya mwanzo kabisa.
Namba 2 Mzee Hanga.
Kwa hiyo sikuwa muasisi wa ASP, sikuwa 14, lakini nimekuwa mmoja katika waasisi wa Baraza la Mapinduzi. Watu nadhani uzuri sana wanielewe hivyo, wasichanganye maelezo haya. Hayo nitaka niyazungumze. Lakini sasa nikizungumza hivyo maana yake nini?
Watu wanadhani mapinduzi yalitayarishwa na wale watu 14. Lile ni kundi la vijana. Lile ni kundi la vijana. Kwa maana nyingine, umoja wa vijana wa SP ndio kundi lile la watu 14. Na mimi ndio nilikuwa, kama alivyosema Enzi hapa, mimi ndio nilikuwa president wa mwanzo wa umoja wa vijana wa SP. Maana yake ni kwamba wale ni wanachama wangu, wakatae basi. Na nikikuelezeni hadithi hiyo nitakuja kuisema. Kwa hiyo haya mama, mimi sikuwa muasisi wa SP, mimi sikuwa mmoja katika watu waliokwenda Bomani kupindua serikali, Lakini mimi nimekuwa mwanachama wa SP tangu mwaka 57. Sasa unapozungumza habari ya kupindua mapinduzi, mimi nasema siku zote mapinduzi hayakuandaliwa tarehe 11 wala 12 watu wakaenda Bomani. No. Wanasiasa kama kina Enzi, kina nani brother hapa, wanajua kama mapinduzi yote katika nchi ni process, ni mwendo, ni vuguvugu ambalo limeanza huko miaka nyuma. Na ndio shabaha ya kila chama cha ukombozi, chama cha siasa ambacho kinagombania haki zao, basi lazima wajue kwamba hili siku moja litawakuta. Tunagombania uhuru wetu, tunagombania tupate uhuru wetu kwa njia za social na nia, mapambano ya kawaida ya demokrasi na kadhalika. Mkishindwa basi silaha kubwa ni hiyo. Na sisi tumekwenda katika SP, tumekwenda katika njia zote zile, tukaona hii njia ya demokrasia ya uchaguzi ya kadhalika hatujafika, basi tukaamua. Lakini ni process ya muda mrefu, wameandalia watu muda mrefu sana hawa, tangu wazee wetu, wazee wetu, wazee wetu, wazee wetu, wazee, tangu huko nyuma. Kama sisi watu wa SP tumekuwa na Africa Association, tumekuwa na Shirazi Association. Hivi vyote ni vyombo ambavyo vilikuwa vinaandaa watu wa nchi, watu wadogo katika nchi Zanzibar, siku moja wajitawale wenyewe, mpaka wakaunda vyama vya siasa. Tumeendelea na mapambano. Kwa hiyo mapinduzi hayakuandaliwa tarehe 11, 12 watu wakaenda Bomani. Hapana, ni process ndefu, ni matayarisho marefu ya siku nyingi sana haya.
Wanaita mchakato.
Ni mchakato wa siku nyingi sana wa miaka na miaka. Sasa mtu anafikiri kama mapinduzi yameandaliwa tarehe 11 na akajidai mimi nimepindua. Wewe ulipindua kwa sababu ulifika wakati upindue, lakini yalitayarishwa haya. Na watayarishaji wenyewe ni wanachama wa SP, ni wafanyakazi na wakulima. Mpaka tukafika mahali wakasema hizi njia za demokrasia haiwezekani, basi wache tupindue. Tukapindua, tukaenda Bomani. Lakini haikuwa ni mambo ya tarehe 11, 12. Nataka tuelewane hivyo. Lakini kama hujui unafikiri mapinduzi yametayarishwa tarehe 11, 12, si kweli. Huwezi kuwatayarisha watu ukaambia nendeni Bomani. Hawajui shabaha, hawajui madhumuni. Watakwenda vipi? Nilitaka niweke sawa hilo jambo. Sasa baada ya hayo kuweka sawa hayo, labda sasa nije katika shughuli ambazo nimezifanya kama alivyosema hizi ya mambo yetu ya siasa haya. Moja katika kazi ambayo nilikuwa nimeifanya mimi wakati wa maisha yangu ya ujana, mimi nilikuwa ni mmoja kwanza muasisi, mwanzilishi wa umoja wa vijana wa SP, na mimi ndio nilikuwa rais wa mwanzo kabisa wa SP Youth League. Niko pale katika ofisi yangu ya Trade Union. Lakini kabla hapo watu wa YASU, kulikuwa na umoja wa vijana wa YASU hapa, Young African Social Union.
Nyumbeni.
Miembeni pale, vijana hawa Kishirazi hawa, wa Kihadimu hawa, umefahamu? Na sisi wa Afrika wawili watatu. Wasomi wa darasa la 8, maana ndio darasa walikuwa wakifika. Waliunda umoja wa vijana wa Youth League. Kwa kiasi fulani hawa walikuwa wanapingana na chama chetu cha SP. Enzi atakumbuka. Kwa sababu walijidai wao wasomi na nini. Wakafanya chai siku moja Kijipo House. Enzi anaelewa na huyu bwana na wengine mnaelewa. Nyumba ya Athman Sharifu. Wakamfanyia chai mzee Karume Gongoni pale.
Gongoni.
Basi mimi na Balozi Diria marehemu, sisi tulikuwa watu wa trade union. Mzee Karume alikuwa hapendi kutukosa katika baadhi ya mambo ambayo angependa tuweko. Akatuarifu, mje leo jioni saa 10 kuna chai kule, mkasikize vijana zenu. Tukaenda sisi, mimi na Balozi Diria juu ghorofani Kijipo House nyumbani kwake Athmani. Pale vijana wale wa Young African Social Union wa YASU Wakamuuliza katika maswali ambayo alimuuliza Mzee Karume, wewe unataka uhuru, wewe unataka uhuru na watu wako hawakusoma, huu uhuru utaendeshaje? Mzee Karume akacheka, wajinga nyie. Akawaambia, mimi sitaki uhuru wa elimu, mimi nataka uhuru wa nchi yangu, tujitawale. Kama kusoma wakati huo ndio mtasomeshwa nyinyi. Na akamwambia, katika nyinyi hapa nani aliyosoma? Huyo mkubwa wenu wa umoja wa vijana kusoma kwake kasoma kupiga shindano ng'ombe. Anawaambia huyo mkubwa wenu wa umoja wenu basi kusoma chake alisoma ni hicho kumpiga shindano ng'ombe.
Kama Sharif Mtaji.
Mmesoma nini nyinyi? Lakini sisi tukipata uhuru, anawaambia vijana wale, lakini sisi tukipata uhuru nyinyi mtasoma, mtakuwa madaktari, mtakuwa wanasheria, mtakuwa kila kitu nyinyi. Hivyo ndivyo alivyowaambia. Pale pale kamalizika mazuri, tukaja chai kaja, tukanywa chai, tukaondoka. Usubuhi ya siku ya pili, vijana nataka mnielewe tu sasa, usubuhi ya siku ya pili, halafu wakatai watu wanaosema. Maana wamezoea mmoja akisema hivi anajivuna, sijivuni mimi, sijipambi mimi, mimi sijui kujipamba. Mimi nasema jambo ninalojua. Na hili wakatae. Mzee Karume usubuhi kiasi saa 3, 4 au 5 kaja ofisini kwangu Miembeni pale, ofisi yangu ya chama cha wafanyakazi. Kagonga dirisha la ofisini kwangu. Nafungua dirisha namuona Mzee Karume kasimama na basikeli yake na samaki wake anatoka sokoni. Enzi wanajua Mzee Karume alikuwa anakwenda sokoni mwenyewe. Njoo Hassan. Ofisi ya pili yuko Balozi Diria. Nikamwambia Diria, bwana Mzee Karume yuko ananiita, yuko wapi? Nikamwambia yuko kule nyuma. Sasa nenda. Nikatoka ndani mimi Miembeni ofisi yetu pale, ile nyumba anokaa Regional Commissioner wetu wa Kusini. Ndio ilikuwa ofisi yetu ile ya Zanzibar Pemba Federation of Labor. Nimetoka kule nyuma nikamwona mzee, tukamkiana, vipi mzee, mbona alfajiri leo? Sema ndio. Jana unakumbuka hasa tulikwenda kule? Ndio. Wale vijana umewasikia? Nimewasikia mzee. Basi nataka sasa hivi uonane na wenzio, muunde umoja wa vijana wa SP. Wakati ule kwa SP haina umoja wa vijana. Haina wingi ya vijana SP. Nataka wewe utafute wenzio muunde umoja wa vijana tupambane na wale. Hiyo lugha ananiambia mimi Mzee Karume. Ah, pingeni, pingeni basi. Na mmezoea mmoja akisema mnapinga, pingeni basi na hilo. Kutoka pale mimi nikaondoka, mzee akaondoka, nikamwambia asante sana. Basi nikamwambia Balozi Diria, balozi akasema basi kawaone kina Sefu. Mimi nikaenda nikamwona Sefu Bakari na Tepe, marehemu Hussein.
Kheri.
Mzee Abasi Hussein. Wale ndio walikuwa wenzetu. Hatuna umoja wa vijana kwa. Nikaenda nikamwambia Mzee Karume, kanambia nini? Sasa basi tuanzishe. Tukamtafuta Thabiti Kombo Jumapili moja inofuata pale, baada pale tukaitisha mkutano mkubwa wa watu wote pale pale katika hoteli pale ya Abasi Hussein Kijangwani pale. Hapo ndipo tulipounda umoja wa vijana, na hapo hapo ndipo mimi nikachaguliwa president wa mwanzo wa umoja wa vijana wa Afro Shirazi Party. Nataka muelewe hivyo vijana. Hiyo ni moja katika role yangu. Umoja wa vijana ambao leo mnao, mimi ndio champion wa umoja ule wa vijana. Na niko proud kabisa. Wakatae.
Mzee Thabit Kombo alikuwa.
Enzi ananikumbusha siku ile, kumbe na mzee Thabit Kombo alikuweko kama katibu mkuu wa SP. Nikachaguliwa mimi ndio president wa mwanzo. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa napanda farasi wawili, huku umoja wa vijana, huku vyama vya wafanyakazi, na wakati ule wakati wa mapambano nikaona lazima niache ngazi. Baada ya miezi 6 na 7 nikawacha. Ndio tukamchagua Seif Bakari akaendelea kwa rais wetu wa umoja wa vijana mpaka mapinduzi. Wakatae. Kwa hiyo mimi ndio champion wa umoja wa vijana wa SP hapa Zanzibar. Sasa kama muasisi basi hilo mimi ndio muasisi. Mimi sikuwa muasisi wa SP, lakini mimi nimekuwa muasisi wa SP Youth League.